Mpendwa mtazamaji wa MS Online TV, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa nafasi kwa mara nyingine tena kukutana katika kipindi chetu cha Kweli Yote. Katika kipindi hiki cha Kweli Yote, jiandae kukutana na kweli ya Mungu katika nyakati za mwisho itakayobadilisha maisha yako kabisa kabisa. Kabla tujaendelea na somo letu, natamani ni muombe Mungu kwa ajili yangu, kwa ajili yako na kwa ajili ya kipindi, ili kwamba uwepo wa Mungu uende nasi tangu mwanzo hata mwisho. Pale ulipo unaweza ukaomba pamoja nami na utagundua kuna uwepo wa Mungu utakao kuhudumia tangu mwanzo tunapoanza. Na kwenda kumwomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, sante kwa sababu ya neema yako, sante kwa sababu ya uweza wako, asante kwa sababu ya nguvu zako, asante kwa sababu ya Roho Mtakatifu ambaye umemwachilia siku hii ya leo tena. E Bwana wa utukufu, ninajiweka mikononi mwako, ninamkabidhi mtazamaji wa kipindi hiki mikononi mwako. Bwana, ninakabidhi kipindi cha Kweli Yote mikononi mwako. Ninaomba uwepo wako mwingi ukashuke na kutuhudumia. Anayetazama kipindi hiki katika simu yake, katika laptop, kwa namna yoyote, Mungu uwepo wako ukamguse na kumsaidia mahali popote ambako amekwama. Yesu kamvushe, Yesu kamvushe, kweli ya neno lako ikamweke huru. Tunahitaji kuona nguvu zako, tunahitaji kuona uweza wako. Mungu, neno lako limejaa uponyaji, ukaponye maisha ya watu hawa, ukaponye maisha ya watazamaji hawa. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai ninaomba haya yote na kuamini. Amen, amen. Ujumbe wetu wa siku hii ya leo una kichwa kinachosema simama imara katika imani. Standing faith, I mean standing firm in your faith. Simama imara, kusimama imara katika imani, hasa kwa siku hizi za mwisho. Nilikuwa na mambo ambayo nimeandaa kwa sababu ni television, ni program ya TV niliandaa kwa ajili ya kipindi cha leo, lakini nimeamka ninahubiri mambo haya na moyo wangu kanielekeza kwa Roho Mtakatifu kwamba mapenzi ya Mungu kwa sasa ni haya. Kwa hiyo ilinipasa kuacha niliyoyaandaa ili watu wapokee kile ambacho Mungu kwa sasa amekikusudia. Somo letu linasema kusimama imara katika imani, hasa katika siku hizi za mwisho. Ninaomba nikupe andiko moja la msingi kabisa kwenye somo letu, na nitalisoma kwenye Kiingereza na kulifafanua katika Isaya 7:9. Ingawa ni maneno hapa Mungu amemwambia Isaya amtie moyo na mfalme ambaye mataifa yanajiandaa kuja kumshambulia, lakini kilichokuwepo hapo ni zaidi ya ule ujumbe anaoambiwa yule mfalme. Neno linasema the head, hiyo ni Isaya 7:9, Isaya 7 mstari wa 9. Natumia tafsiri ya NIV. Inasema the head of Ephraim is Samaria, and the head of Samaria is only Remaliah. If you do not stand firm in your faith, you will not stand at all. If you do not stand firm in your faith, you will not stand at all. Hilo ni neno la Bwana. Kama hautasimama imara kwenye unayoyaamini, ndio maana anasema kwenye Kiswahili, usiposadiki, usipoamini hamtathibitika. Usiposimama imara kwenye imani, usiposimama imara kwenye imani yako, hautasimama kabisa. Kwa nini unapaswa kusimama imara kwenye nyakati hizi? Jambo letu la kwanza, mwili na roho vinashindana. Wagalatia 5:17 anasema kwamba hivi, kwa maana hivi vimeshindana. Ukianza 16 anasema basi anasema enendeni kwa roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Hapo mstari wa 17 anasema kwa maana mwili utamani ukishindana na roho, na roho ikishindana na mwili, hivi vimepingana, hivi vimeshindana, hata hamwezi kutenda mnayoyataka. Yale mnayoyataka hamyatendi. Warumi 7:15. Kuna mstari hapo katikati, roho inayapigania mambo yake ya kiroho na mwili umesimama Unapigania mambo yake ya kimwili. Sasa vimekaa, nasema vimekaa vikishindana, hata hamwezi kutenda mnayoyataka. Na ndio maana neno la Mungu linakujia asubuhi ya leo ili kukusaidia. Kuna mambo ya mwili unayatamani, unaivuta roho ije huko, na kuna mambo ambayo roho unayatamani unayavuta yaje huko. Sasa kushinda ni muhimu upate maarifa ya Mungu ya siku ya leo. Unapaswa kusimama imara. Kila mahali utakapoenda utaona mwili una mambo yake unatamani. Huo uzito unaousikia wa kiroho, uzito wa kuomba, nyakati hizi ni shida. Kuwakuta ambao wanaweza tu akakuta mazingira hayana watu akaamua kujifungia akamaliza masaa 3 kwenye uwepo wa Mungu, kimekuwa ni kitu kigumu. Mwili umetengeneza ratiba za kwake, unaivuta na roho. Kwa hiyo mtu anayo stamina, mtu ana uwezo wa kumaliza mashindano mechi ya kwanza, akavumilia break time, akasubiri na awamu ya pili, kukawa na matangazo mengi kwamba kuna mechi nyingine, akaingojea na hiyo akapiga hata mechi tatu, akiona zimeisha anabadilisha station, anatafuta kwenye SuperSport apate huko. Lakini masaa hayo kuyatumia akiwa mbele za Mungu kwa kuomba wengi imekuwa haiwezekani, kwa sababu mwili anasema, kwa sababu hivi vimepingana, vimeshindana. There is unceasing wrestling in the spirit. Mwili unashindana, huo ushindani haukomi. Neno la Bwana linakujia siku ya leo ili liweze kukusaidia ujue namna ya kusimama imara katika imani. If you do not stand firm in your faith, you will not stand at all. Hiyo ni sababu ya kwanza, nitakuja kufafanua kwa kina. Hiyo ni sababu ya kwanza kwa nini unapaswa kusimama imara. Sababu ya pili, shetani anatamani kukuona muda wote ukijikwaa. The devil wants to keep you stumble. Muda wote shetani furaha yake ni kuona unabaki unajikwaa. Sasa shetani anajua, he knows for sure kwamba ukiwa na mwili wako akikukosesha katika dhambi, umeijua kweli, unao uwezo wa kunyenyekea ukatubu ukasimama tena. Kwa hiyo jambo gani linamsukuma aendelee kukuweka kwenye hali ya kukosea? Unawekwa kwenye hali ya kukosea ili kusiwe na muda unaoperate kama mwana wa Mungu kamili. Ndio maana unaona watu hapo wana struggle na madhaifu, wana struggle na dhambi za siri. Nyakati hizi watu wana struggle na dhambi za siri kuliko kawaida, kuliko kawaida. Shetani anafurahia kuona anajua bado utatubu, unaweza ukaendelea, lakini atahakikisha likiisha ili unakosea katika hili. Lengo ya kukuweka kwenye hali ya kustumble, kujikwaa, kujikwaa, kujikwaa. Anataka kusiwe na muda utaoperate. Hakuna jambo linalomtisha shetani kama mwanadamu mwenye akiwa ndani ya mwili huu alafu awe amejaa uwepo wa Mungu. Huyu ndo mwanadamu pekee anaweza akaleta athari kwenye ufalme wa giza. Hakuna mtakatifu aliyekufa anaweza kuleta badiliko lolote kwenye ufalme wa Mungu wala wa shetani. Kama tulikuwa na askofu, kama askofu wangu nayempenda sana, the late Moses Kulola, pamoja na kazi alikuwa akiifanya, baada ya kuondoka kwenye mwili huu, baada ya kufa, hana athari tena kwenye ufalme wa shetani. Yani hakuna jambo anaweza akafanya. Mtu mwenye uwepo wa Mungu akiwa kwenye mwili wake huu ana madhara makubwa kwenye ufalme wa shetani, na anaweza akaamua chochote na hilo jambo likafanyika. Kwa hiyo shetani, ili watu wasibaki wana operate kwenye standards kama wana wa Mungu, atahakikisha anakusababisha ukae katika kujikwaa na kukosea wakati wote. Mungu akupe neema unanifuatilia kipindi cha MS. Katika hizi nyakati za mwisho ni maamuzi ya kusimama imara katika imani yako. Ni maamuzi ya kusimama. Anasema katika Petro wa kwanza 5:8 ya kwamba kesheni basi. Anasema kwa maana shetani ni kama simba angurumaye akitafuta mtu ameze. Shetani kama simba angurumaye. Simba ana meno ya kutafuna, lakini simba shetani anatafuta mtu wa kummeza. Muda wote amekaa anatafuta mtu wa kummeza. Mtu asiposimama sawa kwenye imani yake, mtu asiposimama sawa kwenye imani yake, hataweza kusimama kabisa. Ndilo neno anaambiwa hapa kwamba if you do not stand firm in your faith, you will not stand at all. Mungu akupe neema ndugu Mtazamaji wetu wa MS Online TV, upewe neema ya kusimama imara. Neema iko, lakini unapaswa kufanya maamuzi. Katika point yangu ya tatu, katika nyakati hizi za mwisho kumekuwa na mavumbuzi mabaya mengi. Mavumbuzi mabaya mengi, yote yameelekezwa ili kumwangusha mwanadamu. Katika kitabu cha Mhubiri 7:29 mwandishi huyu anasema, tazama nini tu nimeliona. Anatoa kama report kwamba nimepeleleza huko, nimetafuta, nimetafuta. Anasema ni hili tu nimeliona, ya kwamba Mungu alimuumba mwanadamu mnyofu, lakini wao wamebuni mavumbuzi mengi. Wanadamu wamebuni mavumbuzi mengi. Hizi nyakati tulizo nazo kuna mavumbuzi mengi yanayokusudia kukutoa kwenye mstari. Usiposimama kwenye imani yako hutasimama kabisa. Neno la Kiebrania linalotaja amemuumba mwanadamu mnyofu, unyofu limetajwa kama yashar. Yashar linazungumzia uprightness, linazungumzia perfection. Aliumbwa akiwa morally perfect. Aliumbwa, ndicho kinachozungumziwa hapo, akiwa perfect, akiwa matured kule rohoni. Sasa anasema Mungu amemuumba mwanadamu akiwa yashar, lakini wao wamebuni mavumbuzi mengi. Mambo ambayo yanaendelea kwa sasa yamebuniwa kukutengenezea mazingira uweze kuanguka. Nashangaa, sijui ni mambo gani yamebuniwa. Tunaishi kwenye kizazi cha teknolojia iliyokuwa sana, advanced technology. Anasema katika Danieli 12 mstari wa 4 la kwamba katika hizo siku za mwisho watu wataenda huko na maarifa yataongezeka. Maarifa yataongezeka. Sasa mnaotumia mitandao, kuna mitandao mingine nimekuta kuna mtandao unaitwa kujikwaa. Watu unaitwa kabisa kujikwaa, stumble upon. Unafungua akaunti yako. Mtandao unapoingia unakuoji kabisa wewe female male. Ukishaweka pale maelekezo ya kwanza jinsi ya kufanya desktop dating, unaanza kutafuta huku, unaonyeshwa click here to get the hot ladies, hot nini. Sasa hayo mambo yamebuniwa, yanatengeneza mazingira ya kuwataka watu waanguke. Usiposimama kwenye imani yako hautasimama kabisa. Unaingia, lengo lako umeingia Google uka search materials ya kishule na materials ya neno la Mungu, unakutana na ads zingine zinakuja zinakuvuta kwamba click here, click here. Ukijaribu kubofya bofya bila maongozi ya kimungu, ukijaribu kubofya bofya bila kuwa na discipline, unajikuta kwenye hali mbaya. Na sio hivyo tu, huko mapepo yanaoperate kwa sana huko. Wengi sana wamejikuta wamenasa, na ni nyakati za hatari, ni nyakati za hatari kwa sababu wanadamu wamebuni mavumbuzi mengi. Wanadamu wamebuni mavumbuzi mengi. Nyakati hizi ni jambo la ajabu. Kuna makampuni huko Ulaya yenye usajili kabisa wa kiserikali ya kuendesha shughuli za kingono. Ni jambo la ajabu, ni jambo la ajabu. Katika kitabu cha Mwanzo, yale unayosoma kwenye Mwanzo 18 na 19, habari za Sodoma na Gomora. Unajua hata huo mji wenyewe wa Sodoma, the word from the word Sodomy, una tafsiri mbaya ya kingono. Sasa neno uzinzi linalotajwa kwenye Septuagint version ya Kiyunani ya Biblia imetaja neno ekponeo. Ekponeo, aina ya uchafu wa uzinzi uliokuwa kwenye miji ya Sodoma na Gomora. Neno hili ekponeo linajumuisha ngono za watu. Hapo ndani kuna incest. Incest ni ngono ya watu ambao ni damu moja. Yaani kuna kuta huku ni dada na kaka yake, huku ni mama mdogo na nani. Hayo yote, hilo neno moja lime include humo ndani hivyo vitu vyote. Kulikuwa na mahusiano hapo ndani mpaka ya baba na binti yake, mahusiano ya kingono, mama na kijana wake. Hayo, hilo neno la Kiyunani linataja hizo, na kwenye Strong Concordances na lexicons zingine za Kiyunani zinasema hili neno linaashiria kulikuwa na ngono ya strange flesh. Haikuwa tu sasa ya mtu na mwanamke tu, au sio tu homosexuality peke yake. Strange flesh ilifikia kiwango cha watu wanadamu kuwa na matendo ya kingono paka na wanyama. Ndio tafsiri inayotajwa kwenye hilo neno la Kiyunani. Sasa hayo mambo yamekuja yamerudia tena Katika nyakati za mwisho tulizo nazo, nyakati za mavumbuzi mengi, usiposimama na imani yako hautaweza kusimama kabisa. Shetani ametafuta namna. Kumekuwa siku hizi kuna okay, tunashangaa pornographic industry, mbona imefanikiwa sana? Nini kimesukuma? Mbona ziko nyingi sana? Mitandao kwenye websites zimejaa sana. Niliwahi kuuliza nikaambiwa hiyo yote ni for business, lakini napenda nikuambie sio swala la business, sio swala la business. Isaya 5:14 inasema kuzimu kumefunua kinywa chake, kumeongeza tamaa yake. Kuzimu ikifunua kinywa, unaona pornographic industries zinazidi, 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 zinazidi. Na ni ukweli ni kwamba wala sio biashara, sio biashara, kwa sababu free sites, free websites ingekuwa ni biashara, ilibidi zote ziwe ni unazopaswa kuzilipia. Za bure ndo nyingi kuliko kawaida. Shetani anataka na mazingira, ubunifu, mavumbuzi mengi yawe yanawakwamisha watu kiroho. Anasema usiposimama imara, imara kwenye imani yako.